Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya juma hili ambapo tumeona kweli watu wengi wakituliwa mizigo yao, watu wakisamehewa dhambi zao na kukubaliwa na Bwana Yesu, lakini watu wakifunguliwa katika vifungo mbalimbali katika maeneo yote ya mitaa yetu ambako huduma imefanyika. Lakini tumemuona Mungu akiwaponya watu waliokuwa wagonjwa, waliokuwa hawawezi, akawainua. Lakini pia tumemuona Mungu akiwatia moyo watu waliokata tamaa, waliochoka, waliovunjika mioyo, akiwainua. Lakini kipekee sana kwangu mimi ninasema la kipekee sana, nimeona Mungu akisema na wababa kwa namna ya pekee sana. Jambo hili lililofikiwa makubaliano na wababa na kufanya ibada maalum ya upatanisho na Mungu, kujing'oa kutoka vifungo vya mauganga na makafara mbalimbali yaliyotolewa na kujirudisha katika kifungo cha Mungu mwenyewe, sio jambo dogo hata kidogo, na ni jambo ambalo kwa hakika litatukomboa sio sisi tu, lakini litaikomboa ardhi yetu, litakomboa familia zetu na maboma yetu, litakomboa mifugo yetu, litakomboa watu mmoja mmoja. Ni tendo kubwa sana. Kwa hiyo kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huduma hii ambayo imefanyika mahali hapa. Na kwa niaba ya watumishi wote ambao wametumika katika vituo vyetu vyote katika juma hili zima la uinjilishaji, niombe tena watumishi wote msimame ambao mmetumika katika vituo hivi wote wote. Yes. Kwa niaba ya watumishi wenzetu ambao wanamalizia katika vituo mbalimbali, mtumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa kujitoa kwenu, kwa sadaka ya muda wenu bila kujihurumia na kuwa tayari kutumika katika juma hili zima. Mungu awabariki sana na aione kwa hakika sadaka hii ambayo mmeitoa, na akapate kuyakumbuka na kuyatunza matunda ambayo yametokana na kazi hii ya Injili iliyofanyika mahali hapa. Namuomba Mungu kwa ajili yenu aendelee kuwabariki, kuwatunza, kuwalinda, kuzibariki familia zenu, kazi za mikono yenu. Mungu asiwapungukie katika hatua yoyote ya maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tena tupige mazito matatu kumshukuru Mungu kwa ajili ya hawa ndugu zetu. 1, 2, 3. Amen. Mbarikiwe na Bwana Yesu. Tafadhali mnaweza kukaa. Niwashukuru sana wa na kwaya wetu ambao mmehudumu katika ibada hii, lakini na Wakristo wote ambao mmeshiriki katika ibada hii, lakini pia kwa jinsi ambavyo mmeshiriki wote katika juma hili zima la uinjilishaji. Utayari wenu, kupokea kwenu, kujitoa kwenu, Mungu akakubariki sana, asikupungukie hata kidogo, wewe pamoja na nyumba yako. Sasa unajua mkiwa mko nyumbani ni rahisi sana kuona kwamba kila kitu ni kawaida, na hivyo pengine vingine mnaweza hata msiviseme mkaviacha tu kama vilivyo, mkaona ni kawaida. Lakini ni vizuri kutambua kwamba si kawaida. Najua miongoni mwetu wapo viongozi pia wanaotuongoza huku katika jamii yetu. Mheshimiwa Diwani, tafadhali naomba nikusimamishe. Tunakushukuru sana Pamoja na kwamba wewe ni msharika wa hapa, ni Mkristo mwenzetu, lakini ungeliweza kusema uko bize sana na wajibu wako wa udiwani, lakini umeshiriki katika huduma hii kila wakati ambapo umehitajika, hata wakati ambapo hata hukutafutwa, umetokeza, umefanya kazi ya Mungu katika juma hili zima. Mungu akubariki sana kwa kujitoa kwako. Tunaheshimu nafasi yako na tunatambua kujitoa kwako. Mungu akubariki sana sana sana. Kwa niaba ya wazee pia nimsimamishe mzee mmoja anaitwa Alatasarwaki, kama yuko asimame. Kwa niaba ya wazee wote katika mitaa yote. Nimeangalia huko lakini najua huko hapa. Kweli tunawashukuru sana wazee, naomba utufikishie salamu zetu kwao. Katika mitaa yote wazee wamekuwa pia na ushirikiano, na hata wewe kushiriki ibada kule Ndea na ukamaliza ukatoka ukaja tena ukashiriki na sisi hapa, kweli ni alama ya kuonyesha jinsi ambavyo wazee mmekuwa na utayari na kuipokea huduma hii. Tunawashukuru sana. Na salamu zetu zifike kwa wazee wote wa eneo hili kwamba tunashukuru sana kwa kutukubali, kutukaribisha na kushirikiana nasi katika huduma hii. Mungu awabariki sana sana. Ndugu zangu, inawezekana kabisa nisiweze kuwataja wote mmoja mmoja, lakini ninakusihi sana upokee hili kwamba hata kama mimi katika udhaifu wangu wa kibinadamu sikukutaja, lakini Mungu amekuona katika kujitoa kwako na kutumika kwako, na tunaiheshimu sana sadaka yako hii ya utumishi. Mungu awabariki sana sana.
Amen.
Kazi hii ya uinjilishaji si kazi ya wachungaji na wainjilisti, la hasha, ni yetu sote, Wakristo wote. Kama mmesikiliza vizuri maneno tunayosema, mtu anapobatizwa, wakati nabatiza watoto hao, baada ya kubatiza katika utatu, nasema na kuwekea alama ya msalaba usoni na kifuani. Twaa alama hii, twaa alama hii ya msalaba.